Ni Raila Amolo Odinga. Mimi siwezi kupuuza, niko hapo. Wengine wakijitokeza ati wanataka, sisi tumefanya nini? Tumeamua. Kwa hivyo naomba wote ambao nyinyi mko hapa, tutembee pamoja.
Kwa hivyo naomba ambao nyinyi tutembee pamoja.
Mimi nimekuwa na Raila Amolo Odinga miaka hii yote.
Mimi nimekuwa na Raila Amolo Odinga
Nimekuwa kwa bunge, niliingia bunge mwaka 2000. Tumekuwa pamoja, najua yale anaweza kufanya, yale mazuri ambayo inaweza kuendelesha nchi yetu ya Kenya mbele. Ndio kwa sababu mimi nimekuamilia hapo na watu wangu wote. Mungu awabariki.
Amesema ama hajasema? Asante sana kwa ruhusa ya baba na heshima yenyu, namwomba ndugu yetu ambayo ni mwenyekiti wa kampeni ya baba, Gavana Muriithi Nderitu, karibu uhutubie watu wa Migori wa Kuria.
Haya, asante. Asante. Asante sana. Okay. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mama Taifa Bi Ida Odinga, magavana wenzangu, waheshimiwa wabunge, MCAs, watu wa Kuria, hamujambo? Hamujambo? Hebu nisalimia hewani namna hii nione tunaonana. Na niwasalimie tena bandu baito babukira buya, bandu baito babugembe muriega, bandu baito Nyambasi muga muga kaere, bandu baito wa Wirige, hamujambo? Mujipigie makofi nyinyi wa Kenya, tunashukuru sana. Mimi Ndiritu Muriithi, baina na kuwa mwenyekiti wa board ya campaign ya rais wa tano wa jamhuri, mimi ndiye gavana wa kaunti ya Laikipia. Na kama unajua jiografia kidogo, ile town ambapo watu ambaye wanataka kwenda mlima inaitwa Nanyuki, iko katika kaunti yangu. Na nimekuja hapa niwafunze Kikuyu kidogo. Ndimwire hanini na Gikuyu kidogo tu, twende pamoja. Kana atia? Ithuĩ andũ agema Gikuyu, Embu na Meru tũroiga atĩrĩrĩ, president wa gatano wa bũrũri wa Kenya etagwo Raila Amolo, Raila Amolo. Sasa basi nimekuja kuwauliza watu waitu akuria, tuwe hamwe, tuko pamoja? Munionyeshe ya hewani kwamba tuko pamoja, munionyeshe ya hewani. Wenzangu, mimi nataka niwaeleze hivi. Tangu Kenya iwe uhuru, in all of independent Kenya, every time ambapo tuko na nationalist coalition, yani coalition ambaye inaongozwa na nationalists, ambaye inahusisha Wakenya wote, Kenya inaendelea mbele, Kenya inakuwa sawasawa. Wewe fikiria 1963. Okay, wengine hatukuwa tumezaliwa, tunaelezwa historia. Wewe fikiria 2002, Mwaka ambapo rais wetu wa tano wa jamhuri aliungana na yule akawa rais wa tatu wa jamhuri, akaungana na Mwai Kibaki, akasema Kibaki tosha, tukawa na coalition ya kitaifa, tukagomboa Kenya kutoka kwa shida za wakati ule. So kwa hivyo sisi tumekuja hapa, mimi mwenyewe nimefika hapa nikiwa gavana kutoka Mlima Kenya kuwaeleza kwamba sisi kama Mlima Kenya tumeamua nitotwete itua, yani tumeamua, na sisi tuko katika Azimio la Umoja, na rais wetu wa tano wa jamhuri ni nani? Raila Amolo Odinga. Nifikie kumalizia, na imesemwa hapa na ndugu zangu kwamba kama wewe kweli unaangalia unataka kuchagua kiongozi, basi angalia karakta ya huo kiongozi. Mimi nimehudumu kama naibu wa waziri, assistant minister, Mheshimiwa Raila akiwa prime minister wangu, na amenituma mahala nyingi. Wakati huo governor wa Kakamega alikuwa minister wa planning, na wakatengeneza prime minister na Rais Kibaki wakatengeneza mwelekeo wa kiuchumi na kukomboa Kenya hii, na ikaanza. Tukasema kwanza lazima tujikomboe kisiasa, ikabidi tuwe na katiba mpya, Constitution of ya Kenya 2010, ambayo ilete ugatuzi. Basi wengine ambao wanasema wanataka uongozi wakapinga hiyo katiba. Champion wa devolution ako hapa, akaongoza katiba. Sasa wewe ndugu yangu Mkuria, unataka kwenda na yule aliyopinga ama yule aliongoza? Yule alipinga ama aliongoza? Ya pili, character. Wajua uongozi sio tu champion wa devolution ako hapa, character, akaongoza katiba.
Ya pili, ati uingie serikali ukajitafutie mali.
Uongozi ni kujali, uongozi vijana sio tu champion wa devolution ako hapa.
Sasa wewe ndugu yangu Mkuria, unataka kwenda na yule aliyopinga ama yule aliongoza?
Uongozi ni kujiuliza, ni kuangalia hawa Wakuria haki zao zinapatikana namna gani.
Ukajitafutia mali, akaongoza katiba.
Uongozi ni kuangalia kwamba kila Mkenya anapata haki zake. Uongozi ni kuangalia kwamba every Kenyan rights are respected and that every Kenyan can live anywhere in Kenya and have property anywhere in Kenya na aongoze anywhere in Kenya. Iko namna hiyo. So we must look at character. Nikueleze pia, unapoangalia character, unajua uongozi comes with challenge. Sio ati kila kitu itakuwa nywe. Lazima utajiuliza, yule ambaye amesimama for your rights in this Kenya, willing at great personal cost to do it. Na Kanini amewaeleza, the choice is clear. The choice for us Kenyans is clear that we must get together in Azimio la Umoja to reimagine and reinvigorate Kenya, and that the fifth president to lead us into that is Raila Amolo Odinga. Mimi nikome hapo, niseme asanteni sana bantu baito, mumenieleza tuko pamoja, tuwe hamwe, tuwe hamwe. Basi sema kwa sauti ili mpaka wale ndugu zetu niliacha mlima, nikisema Raila mnasema tosha. Raila! Raila! Nikisema Azimio unasema inawezekana. Azimio!
Inawezekana.
Azimio! Azimio! Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Kabla ni alike mama aseme machache, baba, kwa heshima yako, mjumbe wa Suna West ametamani vile Wakuria wamevalishwa kofia, na yeye anaomba kwa sababu alichaguliwa kama independent, Kujiunga na chama chako ambayo unaiongoza. Tafadhali Peter Masara. Asante sana. Tuko hapa, nataka kutambua, lakini hataongea naibu wa gavana wa Siaya, nilikuwa nimesahau kidogo. Simama ili uonekane, naibu wa gavana wa Siaya. Naibu wa gavana wa Siaya mahali huko, hebu pungia wananchi wa wakaji wa hapa Kuria West. Asante sana. Basi naona MCA mheshimiwa kutoka East Kanyamkago, mahali gavana wetu ule amepotea anakaa, anaomba avalishwe kofia. Asante sana. Karibu ndugu, karibu. Thank you very much. Sasa naomba tukimye, tuwe watulivu. Nataka hii nafasi ya heshima ipewe First Lady wa the fifth President of the Republic of Kenya. Karibu mama, hapa ni kwako, wewe ni wetu wa Migori. Karibu uongeleshe watu wako.
Juju ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi, sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi,
Na wanahangaishwa na Fuliza.
ni maombi.
Asante sana. Wakuria mko? Ah, hawako hapa. Wakuria mko? Watu wa Migori mko? Najua nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo kwa sababu nikifika hapa nasikia kama nimefika nyumbani. Pengine wengi wenu hamjui kama mimi ni Nyamigori. Mimi ni Nyamigori. Kwa hivyo mimi tena ni Nyakuria kwa sababu Mkuria iko Migori. Niko na maneno machache. Kwanza nataka kushukuru sana ile ceremony ambayo wazee walifanya pale. Hiyo ceremony walifanya ni ya kumkalisha kwa kiti awe kama mkubwa, kama mzee wa Kikuria. Na mzee akakuwa mzee wa Kikuria, hata mama anakuwa mama wa, si ndio? Kwa hivyo nimeshukuru sana. Kuna wengine ambao wanaweza kufikiria ni mambo mabaya au mambo yasiyo na maana, lakini wahenga walisema asiyosikia la wakuu mwisho mwisho, asiyosikia mkuu mwisho huvunjika mguu, si ndio? Hatutaki tuvunjike mguu, tusikie yale maneno ambayo wamesema. Nilisema niko na maneno machache. Mimi ni mama. Kwa wote ambao wameongea hapo, wote ni wanasiasa. Mimi si mwanasiasa, mimi ni mama. Kwa hivyo ningependa kuongea kidogo juu ya kina mama. Jambo la kwanza, kama mtu hajafika kwe mama, anakuwa msichana, si ndio? Napenda kuongea juu ya masomo ya wasichana. Masomo ya wasichana wa Migori. Masomo ya wasichana wa nyumbani, na mtasikia. Hapa Migori, the last consensus ambayo ilifanyiwa, ilipatikana kama watu wa Migori, wasichana wa Migori, teenagers, wale hajafika miaka 13 na 8, nearly 20,000 Girls from Migori got pregnant or went to early marriages. Unajua, if you reduce the education of girls, you will reduce the number of qualified women in future. Do you hear me? If you reduce the number of qualified girls, you'll reduce the number of qualified women in future. Alafu mambo yote itaenda chini.
Why is Muhuri here? Muhuri is here because in its appeal, the AG is aggrieved with the finding that was made, in particular that the BBI bill contravened Article 10 of the Constitution on public participation. On its part, IEBC appeals the findings that were made that touch on composition and quorum of the IEBC. To that end, therefore, I will address this court on two issues. The first issue would be the interpretation of Article 88 and 250 in respect of composition and quorum of the IEBC. And number two, what would be the mandate of IEBC under Article 257(4) of the Constitution? I now move on to the first issue, which is on the quorum of the IEBC. To that end, two important findings were made by the Court of Appeal. The first one was that IEBC was not quorate at the time it verified and certified the BBI bill under Article 254, sorry, 257(4) and 5. And the second one was that the IEBC was not quorate at the time it developed the administrative procedures that it used to undertake and guide the verification of signatures. We have been told by the IEBC that the composition of IEBC ought to be 3 members as stipulated in Article 250 of the Constitution and not as set out to the IEBC Act. In this court, IEBC further contends that the Superior Court judges disregarded the decision that was made in the Isaiah Kibiwott case. That is where we start our submissions. We submit to say that contrary to the position that has been made to this court, that the court disregarded the applicability of the Isaiah Kibiwott case, we submit that indeed both the High Court and the Court of Appeal considered in length the application of the Isaiah Kibiwott case. And in two cases, the both courts held that the obligation of the IEBC under Article 257 and 4 and 5 of the Constitution was not an